Ndege au wakapata usafiri wa ndege waweze kufika hapo. Ina maana wametumia usafiri wa basi. Sasa chukulia huo umbali wa kutoka Tabora mpaka Dodoma kwa basi na wamefika jana mchana. Kwa hiyo unaniambiaje hapo? Yaani ndio maana nasema manake hapo haiwezi kuwa mechi ngumu.
Kwa nini hili jambo unaliona liko hivyo na unasema kwamba mechi haiwezi kuwa ngumu?
Hapo manake huwezi ukawalaumu Yanga wala huwezi kuwalaumu Prison. Hapo manake ni moja kwa moja ambao manake wanaoendesha ligi ndio watu ambao manake wanatakiwa wazibebe hizi lawama, kwa sababu wao wanapanga ratiba zao, lakini wanapanga ratiba bila kuangalia manake mpinzani muhusika mwenyewe kuwa manake itamwasili kwa kiasi gani na atakuwa comfortable kucheza mechi kwa namna gani. Kwa wao wanaamua manake kutokana manake na hizi timu zetu kubwa hizi zikishasema jambo tu wao wanaliamua, lakini kiwana mchezo kiangalia, kwangu mimi naona kabisa hawajawatendea haki Tanzania Prison.
Hawajatendewa haki Tanzania Prisons.
Yeah.
Ulitaka nini kifanyike labda kwenye mchezo huu?
Sasa kwa sababu tayari mechi ishapangwa na mechi kitapigika na Prison yeye mwenyewe kwa sababu yeye ni mnyonge kakubali kuja hivyo hivyo, manake kinyonge kaja acheze. Hapo labda sasa manake ni yale manake matokeo ya kikatili tu ya mpira tu yaje yatokee. Anaweza manake kweli akapambana, anaweza akaleta game tafu na mwisho wa siku akapata alama, lakini jinsi ambavyo ninavyoona manake mvua za magoli zitaendelea kama kawaida, kwa sababu sidhani kama watakuwa na comfortable hiyo ya kucheza mchezo mzuri ili waweze kutoa ushindani.
Nyinyi mngecheza?
Kwa sisi tusingecheza.
Rudia tena, unasema?
Yaani kwa sisi Yanga kama manake wangesema manake twende Tabora.
Ehe.
Unajua hapo Yanga kwa nini kawashurutisha manake bodi ya ligi? Maana wameshurutishwa kwa sababu na wametii. Umeshaelewa eh? Kapiga hesabu manake akaenda Tabora, piga game tarehe 15 manake ana game na Azam. Hiyo ni dabi ujue, na ni mechi ngumu. Kwa hiyo kashaona nani mazingira hayo sasa yatamfanya manake mechi hii hapa hii asiitie umuhimu ili aje acheze dabi. Tunafanyaje sasa? Tuwasogeze karibu. Na bodi ya ligi imetii amri ya Yanga.
Una hakika na yasema bwana?
Sasa kwa hiyo yani bodi ya ligi ndio imepanga manake uwanja utumike Jamhuri. Yanga ndio mwambia bwana, hawa watu tuleteni Jamhuri. Huo ndio ukweli.
Mbona tupa za ndani hapo?
Sasa si ndivyo sasa, si ndio yani manake ndio jinsi ambavyo ndio mpira wetu tulivyo, yani ulivyo ndio unavyofanyika hivyo.
Wewe mzee wa kunyosha, mama kunyoka.
Mimi huwaga nanyokaga hivi, sipendi kupindisha pindisha hivi. Hata kama manake ni chama langu kama linakosea au kama manake kuna kitu nakiona hakipo sawa, mimi huwa naongea ukweli. Ni ukweli ni kwamba manake bodi ya ligi imewatia.